Ya, kama kawaida naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, au unaweza ukaniita mwalimu wa hiari hapa bwana. Mimi nafikiri tunaendelea na nipo hapa Johannesburg, Somba D TV online ikiwa inasikika nikiwa pande za Johannesburg. Bwana, wiki iliyopita nilikuwa nimezungumzia faida na hasara za kuweka kambi, na vile vile nikawaahidi kwamba nitazungumza ya kujitambua. Leo darasa langu litakuwa sio refu sana kwa sababu nitazungumzia vitu muhimu sana. Unajua, watu wengi tunakuwa hatujitambui, hususan wasanii wachanga. Nikisema wachanga, wenyewe tumezoea kujiita underground. Umeona? Sasa hii sio kwa ma underground tu. Hii hata kwa wale ambao wanajiita wao mastaa, wale wanaojiita wao ndo wamefika huko, lakini wapo baadhi yao vile vile hawajitambui. Kwa hiyo sasa leo nitazungumzia umuhimu wa kujitambua kwa msanii. Nikisema kujitambua, sijui mnanielewa. Kujitambua namaanisha kwamba utakuta wewe ni msanii wa kuigiza, unaweza kufanya mambo yako ya kuigiza vizuri tu, alafu nashangaa kila nikianzisha darasa hapa lazima ndege ipite. Haya bwana, naona mpo angani, sio mbaya. Okay, naendelea hapa. Kujitambua kwa msanii ni umuhimu sana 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 kwenye maisha yake ya sanaa. Utakuta wewe ni msanii, unapigiwa simu labda na rafiki yako. Halo, Juma, vipi? Fresh fresh. Bwana, mimi Somba hapa nilikuwepo na shida na wewe kidogo ndugu yangu. Wiki ijayo hivi kuna jambo nataka nifanye. Sasa wewe na kielele chako. Mwanangu, si uniambie tu hilo jambo lenyewe mpaka nije huko. Yeye hata hajamaliza mazungumzo wewe ushaanza kuongea hivyo. Lakini vyema ndugu yangu, ni tukionana ili tuongee. Wewe ongea tu. Sasa huyu naye kwa kuepuka na kwa kuona hana vocha anaongea ile kwa haraka haraka. Bwana, nina shoot movie ndugu yangu, nitaka uje unipige tafu hapa mara moja kama una muda lakini. Ni hilo tu. Wewe sasa usiokuwa na adabu na akili yoyote, una akili za kushikiwa. Cha kwanza utaanza kuuliza, tunakaa kambi? Wewe hilo ndo naliona swala la msingi kwa sababu una mambo yako kichwani. Kula kupo, yani unaulizia vitu ambavyo havina hata mantiki kwako. Kula kupo. Kambi inaenda kufanyika wapi ndugu yangu? Basi fresh tu, umeacha kuuliza vitu vya msingi kabisa. Huko ndo kuto kufanyaje? Kuto kujitambua. Simu imeita, mtu anataka kuonana na wewe, mawili, kumwambia njoo tuonane, akufuate ulipo, au afanye utaratibu wa wewe kuweza kufika ile sehemu husika. Umeenda, umeshapigiwa simu, amefika ile sehemu, umeenda ile sehemu husika, lazima ujue kwamba wewe ni nani, ujitambue wewe ni nani. Kujitambua kwako ndio italeta thamani kwako. Toka nenda, niambie ndugu yangu nimefika, mshaenda pale. Bana, mimi nataka nishuti. Nataka nishuti movie. Ukimwona mtu anakwambia nataka kushuti movie, na maana huyo mtu tayari ameshajipanga, na kama hajajipanga hawezi kakwambia hivyo vitu. Kwa namna yoyote ile atakuwa lazima amejipanga mpaka wewe anaweza kukupigia. Kama hajajipanga, ndio usikubali kufanya kazi na mtu ambaye asiyojipanga, itakuletea madhara uko mbele ya safari. Umefika hadi pale tata. Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa na wewe ndugu yangu wa zamani sana. Sasa hebu nieleze kwamba funguka funguka katika swala zima la hili la upigaji movie. Usipindishe pindishe kona. Ongea tu moja kwa moja. Okay, mimi napata faida gani baada ya kushuti hii movie? Ongea tu direct. Au mimi nipo wapi?
Yaani nipo upande gani? Sasa yeye asikuletee makando kando. Mimi bwana, hii nataka unipigie tu hapa, nikiuza hii movie tutajua jinsi gani ya kufanya. Tutajua. Tutajua. We! Hakunaga hicho. Hayo mambo yameleta madhara makubwa sana katika tasnia yetu ya sanaa. Weka vipengele vyako. Kwa sababu mtu anakuambia tutajua mbele ya safari, hamna mkataba hapo, hamna nini, hamna nini, hamna nini. Kwa hiyo la maana msanii unatakiwa ujitambue. Mtu akikuita kwenye kazi yake, project yoyote ile ambayo itakuhitaji wewe, lazima kama hamna malipo keshi pale, lazima mkubaliane kwa mikataba. Naomba msaini, naomba karatasi zangu hapa niweze kusaini. Nijijue kabisa mimi ni nani na nijijue mimi nitasimama sehemu gani. Sio unakubali tu kwamba huyu Somba huyu namfahamu mshikaji wangu, ngoja nipige tu hii movie na nini. Sasa mawili vinaweza vitu vikatokea. Ile movie inaweza ikabuma, lakini ile movie inaweza ikaiti. Ikiiti ikiwa inafanya fanya vizuri na wewe ushafanya, mshakubaliana hivi uongo na kweli, hauwezi ukapata haki yoyote ya msingi, au upate haki yoyote, ndio utakuwa tayari ushafanyaje, ushapoteza haki yako. Umeona? Kwa hiyo na maana lazima uweze kujitambua. Hata wewe producer ambaye unaomtaka huyo msanii, lazima ujue, lazima na wewe producer ujitambue kwamba namuita huyu msanii nikiwa namuhitaji nitaweka katika mikakati 1 2 3 4. Na maana ushampangia bajeti yake yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata yule msanii akikuuliza swali lisije likawa na ukakasi kakasi, kwa sababu maproducer wengine mkiulizwa maswali, yale maswali yanakuwa magumu kwenu, baadaye yale maswali mnayatengeneza yanakuwa kama chuki. Hapo tutakuwa hatufiki. Tutakuwa hatufanyeje? Hatufiki. Tengeneza mikataba yako vizuri kabisa, kwa sababu ukishaandaa ile mikataba yako, hata msanii anayekuja, msanii anayejitambua, ukimpa mkataba, ukiwa ule mkataba umenyooka vizuri na unahisi kwamba huwa huna shida hata moja, yeye ana hiari yake. Sasa akirizika na ule mkataba atafata kile ambacho kipo ndani ya mkataba. Hajarizika na maana ataacha kufata vile, na huyo mtu utakuwa umeepukana naye. Na wewe msanii vile vile unatakiwa ujitambue. Kabla hujaanza kufanya kazi yoyote, omba mkataba wako, omba ujira wako. Hata kama utakuwa umepewa sini shilingi 15,000, hata kama umepewa sini moja 40,000, ni ya kwako hiyo. Ndio ambayo wewe imekufanya uweze kufanya ile kitu kwa kuridhika kutoka moyoni, kuliko unafanya kazi aliyakuwa uwezi kujua wewe itakusaidia nini. Na maproducer wengi wanajificha katika swala zima tunafanya demonstration, demo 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 demo. Na hili swala la kufanya demo mawili, unaweza ukafanya demo wewe, sawa, ile demo umeshaifanya, baada ya kuifanya ikiwa imekubaliwa kule, muda mwingine producer wewe anakuacha wewe uliofanya naye demo sio ndio yule ataweza kwenda kushuti ile movie. Hili nalo linatokeaga tatizo kubwa sana. Watu wanawafanyisha watu mademonstration, sijui wanafanya demo kwa ajili ya kwenda kupeleka station, sijui kupeleka wapi, kupeleka kwa mabosi. Mtu utamkuta anajitolea vizuri kabisa kwa moyo safi, anafanya ile demo bila uzuri wa aina, yani bila makando kando yoyote. Alafu ile issue imekubaliwa kule, sasa mnataka kufanye, mwisho wa siku unakuta ile kitu tayari imeshafanywa na watu wengine kabisa tofauti na wale ambao ulioanza nao kufanya nao demo, au tofauti na yule mtu ambaye ulikuwa unambembeleza tufanye demo tufanye demo, mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo yule pale imekuwa kama kinyago. Sasa na yule msanii, kama wewe ndo msanii haujajitambua, una maana umefanya demo, watu wamefuata maisha, wewe haujapata kitu chochote, haujalipwa. Na kipindi hicho anakwambia ngoja kazi ikifanyaje, ikienda tutalipana. Haya, umefanya demo, kazi imeenda, ameshuti na mtu mwingine. Haya, wewe utapata faida gani? Unapata faida gani? Lazima tujitambue.
Tutoke katika zile sanaa za makando kando sasa hivi. Hata kama ukiwa una shida namna gani vipi, lakini lazima ujitambue msanii. Jitambue kwanza, wewe ni nani, unafanya nini, una umuhimu gani? Kwa sababu mpaka mtu ukimwona amekuita katika kazi yake, na maana amekuona kwamba wewe una umuhimu sana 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 katika hiyo kazi. Sijui mmenielewa hapo. Tusiende tu kukurupuka kurupuka tu from nowhere. Ti, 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 ti. No, usifanye hivyo. Jitambue. Tutoke kule katika zile zama za kizamani kabisa zile ambayo mnafanya vitu for nothing. Poa. E bwana, mimi naitwa Somba D, mwalimu wa hiari hapa Uze Ubongo. Shut up sana kwa Petit Raju. Sasa niwaambie kitu kimoja. Nafikiri nilisema kwamba sitaongea sana kwa leo. Nafikiri tuishie hapa next week. Ila wiki ijayo nitazungumza kwa baadhi ya maproducer kujifanya wanajua vitu hali ya kuwa hawajui kitu chochote. Ukiwa wewe producer, jamani, swala zima la producer, simamia swala lako la uproducer tu. Kwa sababu utakuta maproducer wengine wanajifanya wanaandaa kazi alafu wanataka kufanya wao ndo wanajua kila kitu, kumbe uongo. Tusifanye hivyo. Kama wewe ni producer unaandaa kitu alafu kile kitu kwamba haukijui, wafate watu wanaokijua waweze kukuelimisha. Kuanza zamani, kuwepo zamani kwenye game sio ndio kujua vitu vyote. Na kuna baadhi ya maproducer yani huwa hawataki kuambiwa ukweli. Wakiambiwa ukweli inakuwa zahma kubwa sana unaitafuta. Hapo haya mambo hayawezekani. Wiki ijayo nitazungumza hivyo. Maproducer wanaojifanya wanajua hali ya kuwa hawajui chochote. Nipo katika tasnia ya sanaa ya maigizo tu, kwa sababu nikizungumzia producer, hata yule mwandaaji wa muziki naye ni producer. Hapa nazungumzia masuala ya sanaa ya maigizo, bado nipo humo humo. Somba D, mwalimu wa hiari. Tukutane wiki ijayo.